Mambo, hii ni Swahili Tek Hub, mahala pekee ambapo unapata information mbalimbali za kiteknolojia. Jina langu ni Zulfa Muya, nipo na mwenzangu.
Mimi ni Bakari Masudi, mtaalamu wa masuala ya teknolojia, na leo tutazungumzia kuhusiana na namna teknolojia ilivyorahisisha upatikanaji wa elimu kwa wanafunzi, lakini pia kwa walimu. Na katika teknolojia hiyo tutakujulisha ni kwa namna gani unaweza kumsaidia mtoto wako, lakini pia wewe mwanafunzi unaweza kujisaidia kuipata elimu kiurahisi. Tunafahamu kwamba wazazi walio wengi Zulfa, watoto wao wanakabiliwa na changamoto kwamba hawafahamu mashuleni, wanawapeleka matuition mbalimbali, wanawapeleka maskuli makubwa makubwa ya kulipia bei kubwa, lakini wakiangalia bado wako pale pale. Kama ni hesabu hajui, kama ni kuchora hajui, kama ni kusoma basi anakuwa kilaza kama nilivyokuwa mimi mwanzo darasani. Hatimaye teknolojia ikanisaidia kwa namna moja hadi nyingine. Hebu ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki ili kujua ni teknolojia gani utaitumia ama ni kwa namna gani utatumia teknolojia ili kumsaidia mtoto wako, lakini wewe mwenyewe kujisaidia katika masomo yako ya kila siku ambayo unayafanya ukiwa katika skuli ama ukiwa katika vyuo vikuu. Karibu.
Tunafahamu kwamba wazazi na walezi wanakuwa wanapata changamoto mbalimbali katika kuzingatia wanapowapatia watoto wao elimu bora. Hasa ukizingatia sasa hivi teknolojia inatumika kwa kasi kubwa sana, inatumika kwa wingi kwenye utumizi wa vifaa kama simu pamoja na laptop. Lakini swala la elimu linapewa kipaumbele kikubwa sana kwa sababu kutokana na elimu hivi ndivyo ambavyo jamii inaweza kukua na kuweza kuendelea. Elimu ndio inayoweza kumfunua mtu upeo wake na kuweza kumfanya yeye agundue mambo mbalimbali.
Naam, bila shaka kabla ya kuelekea katika teknolojia ambazo elimu ama teknolojia ambayo hatua iliyopigwa katika matumizi ya teknolojia katika elimu, tuangalie kwa mataifa ambayo tayari yameshaendelea kutumia teknolojia katika masuala mazima ya kujifunza lakini pia ufundishaji. Taifa la kwanza ni Marekani, lakini pia taifa la China likifuatiwa na taifa la Ujerumani pamoja na Singapore na nchi ya Ujerumani, na mataifa mengine yanatumia teknolojia. Sio kwamba hayatumii, lakini haya ndio mataifa ambayo
Teknolojia yake imekuwa kwa zaidi.
imekuwa zaidi. Kwa hiyo mataifa haya yamekuwa yakitumia teknolojia kubwa zaidi katika kuwafundisha ama katika kutumia kuwafundisha, lakini pia kujifundisha wale wanafunzi ambao wanatumia wako katika darasa. Kwa hiyo tutakwenda kuona sasa hivi ni vifaa vya aina gani ambavyo vinatumiwa katika masuala mazima ya kujifundisha ama ya kujifunza ama kufundisha ukiwa darasani. Cha kwanza ni kompyuta laptop pamoja na laptop, ama kwa Kiswahili tunaweza kusema zile laptop tunaita ni kompyuta mpakato.
Ndiyo.
Kwa hiyo teknolojia hii ya kompyuta ni miongoni mwa vifaa ambavyo vya kiteknolojia vinavyotumika katika kufundishia lakini pia kujifunza kwa wanafunzi. Sasa inatumikaje? Mimi nitakwambia. Kwa mfano nipo darasani, nasomesha kila katika chumba cha darasa, kila desk la kompyuta pamoja na imekamilika kompyuta mzima ile. Sasa pale wanafunzi nakuwa wanatumia vifaa hivi katika kujifunza. Sasa sijui Zulfa pamoja na ambaye anatutazama hapa, wewe ulikuwa ni miongoni, shule uliyosoma ilikuwa ni miongoni mwa shule ambayo ilikuwa na hicho kifaa cha kompyuta, ilikuwa na kompyuta ama ilikuwa na laptop katika desk lako Zulfa, ama ilikuwa tunafungiwa kila baada, tunaambiwa kila baada ya wiki moja ndio unaenda katika darasa kwa ajili ya kujifunza hiyo kompyuta, na hiyo kompyuta yenyewe ilikuwa kukamati, bado unakamata mouse, mwalimu kashawasha na wewe unakwenda kuangalia tu pale, unatoa mijicho. Vipi kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema kwamba shule ambazo nilisoma kulikuwa kuna chumba cha IT ambacho iko chumba ambacho ndio tulikuwa wanafunzi tunaweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusu mambo ya computer, computer room. Kwa madarasani kwa madawati tu ya kawaida, kila mtu anakaa kwenye dawati lake, masomo yanaendelea. Lakini kwa kuna chumba maalum ambacho kipindi cha kompyuta kilikuwa ni mara moja kwa wiki. Kila mara moja kwa wiki tunakuwa tuna darasa la kompyuta na pale tunaweza tukajifunza vitu mbalimbali.
Naam, bila shaka kumbe nimepatia kutokana na maelezo yangu kwamba kila baada ya wiki moja ndio unaingia katika chumba cha kompyuta. Sasa mtazamaji ambaye unatutazama, unaonaje swala hili? Hebu tuandikie maoni yako katika sehemu yetu ya kuandika ujumbe ama sehemu yetu ya comment. Tuandikie, je, shule zetu hizi za Kitanzania ama serikali inapaswa kuwekeza kiasi gani ama ijiwekeze ama tubakie na mfumo wetu huu wa kwenda na mabegi na madaftari ili kuweza kuonekana ni msomi zaidi, ama shule ziweke kompyuta kila darasa, iwe wanafunzi wanakwenda na flash tu, wanachomeka, wanachukua notes na kurudi nyumbani, anarudi mikono mitupu. Kwako wewe unalionaje hili? Itakuwa ni zuri zaidi ama tubakie na mfumo wetu ambao tupo nao? Ni miongoni mwa kifaa ambacho kinatumika. Lakini kifaa cha pili ambacho kinatumika ni katika wakati huu katika masuala mazima ya kiteknolojia tunatumia projector. Nadhani hii unaijua, na ambao walikuwepo katika miaka hiyo kuanzia 90 huko na miaka nyuma 80, miaka 1990, 80, 2000 huko. Nadhani nilikuwa natumia sana projector katika masuala mazima ya kuangalia filamu. Sasa sijui ulishawahi kutumia projector kuangalia filamu?
Kuna tamthilia zile movie tulikuwa tunalipa 200 200, tulikuwa hatuangalii projector. Projector ilikuwa ni kwa vitu vikubwa vikubwa. Enzi za utoto wangu ilikuwa labda kama kuna maonyesho, labda siku kama labda za sherehe za kidini au sherehe za kijiji au mtaa, unakuta wanafunga hiyo projector, alafu watu wanaweza kaonyeshwa kwa wingi, yani kwa kukaa kwa wingi, mnakuwa mko mjumuiko wa watu. Au kuna sehemu karibia na Kinondoni Makaburini hivyo, ukienda mbele wanahitaji pale, nimepasahau kidogo, lakini kulikuwa kuna movie, nakumbuka tulikuwa tunaenda kutizama movie na walikuwa wanaonyesha kwa mfumo huu wa projector, lakini sio kitu ambacho ulikuwa unaweza kukikuta sehemu zote, ni kwa watu wachache tu ndio walikuwa wanaweza kumiliki vitu kama hivi.
Naam, sasa bila shaka sasa hivi tunatumia projector katika kuhakikisha kwamba tunamfafanulia mwanafunzi aelewe zaidi, uelewa. Lakini pia ukitumia hii projector uelewa kwa mwanafunzi itakuwa ni wa hali ya juu, kwa sababu anachokiona pale ni kitu ambacho ni cha uhalisia zaidi. Kama itakuwa unamsomesha masuala mazima ya biology, lakini pia tena ya kuchora, itakuwa kila kitu kimeshawekwa pale. Kwa hiyo anaona kila kitu kinachoendelea. Ni miongoni mwa vifaa vya kiteknolojia hivyo vinavyotumika. Lakini kifaa kingine ni smart board. Kwako sasa sijui unalizungumziaje matumizi ya smart board katika madarasa yetu. Mimi nikikufafanulia Zulfa kuhusiana na matumizi ya smart board katika madarasa yetu haya moja kwa moja, hebu tuangalie wewe ulikuwa unatumia ubao ule wa chaki ama ulikuwa unatumia ule ubao wa kutumia marker pen?
Ubao wa chaki.
Mwalimu amekula sawa
Ubao wa marker pen hii, hizo shule za kishua zaidi.
zile marker pen tunaita.
Mimi nimesoma English medium, kwa hiyo ubao wetu ulikuwa wa kawaida tu, wa chaki kawaida, tunakula vumbi kama
Sasa zile bao ile blackboard, wazee wa blackboard, njoo ufute, mimi mwalimu kashamaliza
kazi ya mota na mattress hiyo.
ubao.
Sema hamna kitu kilikuwa kinanifurahishaga kama kwenda kufuta ubao, hasa hasa pale mwalimu anaandika notes ubaoni. Unajua kuna ambao kabisa hawajamaliza zile notes, lakini kwa sababu walikuchokoza au mlikuwa mna ugomvi fulani, mwalimu tu akisema tufuta ubao, sio kazi yako kufuta ubao na kimbilia kifutio. Ni shua shua shua, unaanza kufuta kuanzia alipoishia kwenda mwanzo.
Tukija katika matumizi haya ya smartboard, kama kwa mfano tunachukulia mwanafunzi wa darasa ya chini, darasa la kwanza mpaka madarasa haya ya darasa la saba, itampa uelewa yeye zaidi katika masuala mazima, kama anajifundisha kuchora ama anajifundisha nambari, kujumlisha, kuzidisha, kwa sababu haitompa tabu kwamba umekosea ni lazima ukamate kifutio ufute. Hapana, smartboard ukikosea una pale pale katika screen unapangusa tu na unachukua peni maalum na unaandika pale. Na raha yake zaidi ni kwamba hata kama hauna peni unaweza kuandika hata kwa mkono tu kama hivi, unamaliza mambo yanaendelea.
Unanikumbusha vibao fulani shule.
Nataka nikuonyeshe kuhusiana na smartboard hapa jinsi zinavyofanya kazi. Na sasa sijui wewe ungependelea kufanya kazi na smartboard, uwe mwalimu ukae kitako, watoto wakupigishe kelele kama wao walivyokuwa wanahangaisha wazazi wa watu.
Ama una bora upite tu uyache. Sasa smartboard hili zinasaidia, lakini pia katika vyuo vikuu, si kwa walimu tu wa msingi wala wa shule ndogo ndogo, lakini pia zinasaidia kwa wanafunzi ambao wanasoma masomo haya ya science sekondari, hizi note ama information kwa wanafunzi. Huu ni mfano wa smartboard jinsi zinavyoonekana na mwalimu huyo anafanya kazi yake.
Hii ni tofauti kidogo na nilivyofikiria.
Sasa hizi ndo smartboard jinsi zinavyofanya kazi. Naam, tukiachana na smartboard moja kwa moja tunakwenda katika tuseme kwamba matumizi ya tablet. Bila shaka una tablet ama simu za mkononi.
Hapana. Naamini kisema.
Unamiliki simu ya mkononi.
Alafu napenda kuniuliza maswali kana namiliki vitu.
Najua sasa hivi tupo katika ulimwengu wa teknolojia, kwa hivyo vitu ni rahisi. Unajua miaka ya 2000 huko 1980 90, miaka 1990 2000, ukimsikia mtu anamiliki simu anaonekana bonge la tajiri. Sio nifahamu. Lakini katika sasa hivi miaka 2000 ukimiliki simu ni mtu wa kawaida tu.
Kwa sababu kuna ambazo za bei ambayo ni affordable, bei ambayo mtu yoyote anaweza kamiliki. Kuna simu za bei rahisi na kuna simu ambazo ni za ghali kidogo.
Naam, sasa tablet hizi wanafunzi wanaweza kutumia tablet katika kufanya kazi zao wakiwa nyumbani. Kwa mfano, mama umemnunulia mtoto wako tablet ama umemnunulia una simu yako mwenyewe, lakini kama shule wanatumia hivi vifaa. Kwa hiyo anachukua kazi yake anatiliwa katika tablet yake, akifika nyumbani haanzi tena kuharibu makaratasi kwamba mimi nahitaji counter la 10,000 la 7,000 kwa ajili ya kufanya assignment ama kufanya hisabati niliyopewa na mwalimu. Anachukua tablet yake na mwisho wa siku anaanza kufanya kazi akiwa nyumbani, akiwa kitandani. Lakini shida inakuja kwa watoto wa Kiswahili. Unampa tablet, namwambia afanye kazi. Yeah, ataweza kufanya kazi ama atacheza game?
Mi naamini kwamba sio mtoto wa Kiswahili wala wa Kizungu, mtoto ambaye hapendi kusoma, hapendi kusoma. Yaani akishakuwa mjanja mjanja na anakuwa anakuangalia, anakusikilizia. Akisikia tu kaka anabadilisha, anajiita anafanya home.
Kuna zile video zilizokuwa zina trend TikTok kwamba mwalimu mzazi amemwachia mtoto wake simu ama amemwachia mtoto wake simu kwa ajili ya kujifunzia, lakini hapo hapo amemwachia na madaftari. Mwisho wa siku simu inawekwa mlangoni, hiyo nifahamu, inawekwa mlangoni, inafungwa na kamba. Baadaye kufungwa kamba, mama akifungua mlango, ina maana ile simu inapanda juu, mama haioni ile simu huko anaendelea na kusoma.
Umeona mambo watoto siku hizi wajanja wajanja sana.
Sasa kunakuwa na changamoto. Lakini tukiachana na hayo ni matumizi ya mitandao ya kijamii, lakini tuseme kwa lugha rahisi matumizi ya internet. Mwanafunzi awe ni wa chuo kikuu, awe ni wa sekondari, awe ni wa primary, anaweza kutumia internet katika kuhakikisha kwamba anajiendeleza kimasomo. Sasa tuulize wazazi ambao wapo na watoto wao, je, unamruhusu mtoto wako kuchezea internet ili kujifunza zaidi masomo yake ya skuli, ama unamwambia kwamba internet ama simu za mkononi zinapotoa? Swali linakuja kwako, tujibu katika comment na utuambie. Lakini pia utuambie pia, je, ni vizuri mwanafunzi kutumia simu hizi za mkononi akiwa anajifunza? Kwa sababu tunazungumzia teknolojia. Je, itasaidia katika kumfunza ama itasaidia katika kumpotoa ama kumpeleka katika sehemu ambayo sio? Sasa hivyo ilikuwa ni miongoni mwa vifaa ambavyo vinatumika sasa hivi vya kiteknolojia katika kujifunza, lakini pia katika kufundisha wanafunzi wetu mashuleni. Na vifaa hivyo vinatumika katika shule ambazo tayari zimeendelea, lakini hata nyumbani katika mataifa haya ya Afrika ama hata Tanzania, katika matumizi haya projector katika vyuo vikuu yamekuwa zikitumika zaidi, kwa sababu wanafunzi wanakuwa ni wengi, wanakuwa maholide. Kwa hiyo mwalimu utaandika, hata ukiandika utaandika masaa mangapi, hata walimu wako utaandika kwa herufi gani, wanafunzi wa kuoni na wanafunzi wapo 200 katika holi moja unaokuwa unasomesha. Kwa hiyo matumizi ya projector tuseme kwamba kwetu sisi yapo, lakini kwa wanafunzi wa vyuo vikuu sidhani kama wanafunzi wa hivi vyuo hawa wa sekondari pamoja na msingi wanatumia hizi projector. Lakini matumizi ya kompyuta yapo, lakini chumba kimoja kwa shule nzima. Sasa hii ni changamoto.
Naam, tukiendelea kuhusiana na vifaa ambavyo tunavitumia sasa hivi katika kujifunza na kujifunzia, kujifunza na kufundishia, kuna teknolojia ya ukwasi. Zulfa, nadhani unaifahamu ama nimetamka kwa lugha ya Kiswahili?
Hapana, nimeelewa.
Umeelewa? Sasa hii teknolojia ya ukwasi kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni augmented reality pamoja na virtual reality. Tunaitumiaje hii augmented AR pamoja na VR kwa kifupi? Augmented reality pamoja na virtual reality. Hii tunaitumia zaidi kwa wanafunzi wa geography pamoja na physics, history, biology na masomo mengine, kwa sababu hii inakuwezesha wewe kuona mazingira halisia kile ambacho unafundishwa. Kwa mfano, kwa wanafunzi wa biology pale wanaposomeshwa kuhusiana na blood cell, sio nifahamu, wanaposomeshwa kuhusiana na blood cell. Kwa hiyo kile ambacho wanasomeshwa tayari kipo katika VR. Kwa hiyo akivaa ile VR anaona kiuhalisia zaidi kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa. Kwa hiyo ile cell anaiona, hii ndio cell na jinsi inavyokwenda na inavyo mchakato mzima anauona. Lakini katika hapo hapo katika biology, kwa mfano anafundishwa kuhusiana na moyo wa binadamu, sio nifahamu. Kwa hiyo akivaa ile VR anakwenda kuona moja kwa moja ule moyo jinsi unavyofanya kazi, lakini jinsi unavyo pump, una pump vipi na kitu gani kipo, zile vessel pamoja na vitu vingine ambavyo vinapatikana katika moyo anaviona kwa uhalisia kama kwamba yupo naye yule mtu ambaye anamfanyia operation. Kwa hiyo hizi ni teknolojia ambazo zinatumika, na teknolojia hizi zikifika kwetu, nadhani hapa sasa ndio sio kwamba hazipo, tayari zipo, lakini matumizi yake hatujaanza kutumia katika mashule yetu, lakini pia
Kuna baadhi ya shule ambazo wameweza kupatia wanafunzi wao vifaa kama hivyo, sio kwa mafunzo ya kila siku, lakini wameweza kuwapatisha kama ujuzi fulani hivi kupitia hizo visual reality, kwa sababu tukiangalia hata tukienda kwenye masupermarket makubwa au nini, kuna hizo visual reality wanatumia kama game kuweza kuwapa watu waweze kucheza game kiuhalisia zaidi.
nao. Kwa hiyo teknolojia ya ukwasi ije nyumbani ifanye kazi,
Kwa yani so kweli hii teknolojia tuseme ingekuwa zaidi, yani kama kungepatikana budget fulani au mtu angeweza kuweza kutoa huduma kama hii katika baadhi ya taasisi au baadhi ya shule, ingesaidia sana. Unajua kuna watoto wana upeo mkubwa sana. Sawa, ukiweza kumwezesha akaweza kuona vitu kiundani zaidi, mawazo yake pia yanachanuka zaidi. Yanamfanya yeye aweze kufikiria vitu vingi kwa zaidi, anaweza akapata upeo mzuri zaidi wa kile kitu ambacho anajifunza, kwa sababu anakiona ni kama anakishika au ni kama kiko mbele ya macho yake. Kwa hiyo inamaanisha ufikiriaji wake unatanuka zaidi na wanafunzi wanaweza kujifunza mambo ya kiupana zaidi. Pia inarahisisha mambo ya gharama na nini na kila kitu.
kwamba lazima imekosa
Ehe. Inaweza ikawa ni kwa mfumo wa AI au wa VR, lakini yote inachangia mchango mkubwa sana katika kumwezesha mwanafunzi kujifunza mambo mengi. Tukiangazia kwenye taifa la China, China wana vifaa vya kuvaa kichwani kwa baadhi ya wanafunzi. Kuna shule ambazo zimepatiwa vifaa vya kuweza kuwapa wanafunzi wao, wanavaa kichwani na kile kifaa kinamwezesha mwalimu kujua focus ya mwanafunzi katika kusoma. Kifaa kile kikivaa kinakuwa kina taa. Kwa hiyo mwalimu anaweza akajua kwamba huyu mwanafunzi yupo na mimi darasani, anaelewa ninachokifanya, au huyu mwanafunzi anafikiria kitu kingine. Kwa hiyo inamaanisha mwanafunzi kama kweli anazingatia darasani, kunakuwa kuna mwanga ambao unawaka rangi nyekundu. Kama mwanafunzi hafikiri kile ambacho anafundishwa darasani, inakuwa inawaka mwanga wa kijani.
yeah.
Kama mwanafunzi kidude chake kimezima labda chaji, kinakuwa kinawaka nyeupe. Kwa hiyo wanatumia huu mfumo wa AI kuweza kujua focus ya wanafunzi kwanza, kwamba wanafunzi wangu kwenye darasa langu ni wangapi wananizingatia na ni wangapi hawanizingatii. Ni muda gani mwanafunzi anakuwa active sana na ni muda gani ambao mwanafunzi hazingatii, yani uwepo wake unakuwa haupo darasani, anafikiria vitu vingine tofauti na darasani.
Kwa unakuta teknolojia kama hizo zinaweza kuwapa walimu takwimu ya wanafunzi wao na nini waongeze, nini wapunguze. Kwa maendeleo ya teknolojia yanabidi yakuwe zaidi, na mifumo kama hiyo ikiletwa hapa nchini kwetu itasaidia kwa namna moja au nyingine.
Na cha kuongezea tu kwa sekunde 5 kuhusiana na hivyo vifaa ambavyo vya nchini China, kwamba wazazi pia wanaweza kupata matokeo ya wanafunzi wao kupitia vifaa hivyo, kwamba mwanafunzi wako ama mtoto wako ashughulikii darasani. Kwa hiyo akirudi nyumbani, kama kuna uwezekano wa kumpiga viboko vile vitatu, ataweza kumhukumu. Na hizo ni miongoni mwa vifaa. Kwa hiyo katika swala mazima ya vifaa tungependa tumalizie kwa hivyo, lakini kwa sasa tuangazie kwa application ambazo utazitumia katika masuala mazima ya kujifunza ama kumfundisha mtoto wako, mwanafunzi wa chuo ama ni wa skuli, lakini pia mzazi anaweza kuzitumia hizi application katika kuhakikisha mtoto wake anakuwa imara katika masomo, kwa sababu sasa hivi tupo katika ulimwengu wa teknolojia. Mimi naweza kupata assignment ama testi ama mtihani katika simu yangu ama katika kompyuta ama tablet. Tuangazie kwa upande wa hizo application ambapo kama mzazi jitahidi kuzitumia ili kumwezesha mtoto wako kuwa na uelewa zaidi katika masomo ya hisabati, lakini pia masomo mengine ambayo application hizo tunakwenda kukutajia sasa hivi na uanze kuzitumia. Moja ni Khan Academy. Kwa hiyo application hii inatoa video za masomo, mazoezi pamoja na mitihani. Kwa hiyo itamwezesha mtoto wako kusoma masomo mbalimbali, hasa masomo ya science, lakini pia masomo hayo ya art. Lakini pia kuna Quizlet. Hii application inaruhusu wanafunzi kuandaa kazi za kumbukumbu pamoja na mitihani. Lakini pia kuna application ya Google Classroom. Sio umenipata hapo? Google Classroom. Hii inatoa jukwaa la kielektroniki la kufundisha na kujifunza. Inakusudia inaunganisha walimu pamoja na wanafunzi. Kama ungekuwa na kazi yako, basi Google Classroom ipo kwa ajili ya kutoa majibu. Ina maana mwanafunzi yumo mule pamoja na mwalimu yupo mule. Lakini kuna Canvas ambayo tunaitumia. Hii Canvas pia inatumika, lakini pia kuna GeoGebra. GeoGebra kwa wanafunzi wa hisabati tayari washanifahamu, wale wazee wa algebra. Ama ulikimbia hesabu
Mimi hesabu hapana. Twende.
hata 4 mara 2 hujui? Basi nitakuacha nyuma, nitakupiga pini siku moja hapa, nitapiga mahesabu, science ya hesabu ama teknolojia ya mahesabu, nitakuacha nyuma, itakuwa unanitizama tu.
Mimi nani shindana naye mtaalamu?
Sasa hii application ya GeoGebra inaruhusu wanafunzi kujifunza na kuelewa kuhusiana na mada za hisabati ama mambo ya kihisabati. Mwalimu ama mwanafunzi ama mzazi unaweza kuitumia GeoGebra katika kama ufahamu hisabati, ukatumia GeoGebra katika kuhakikisha kwamba unajifunza zaidi ama unajiimarisha zaidi katika masuala mazima ya hesabu. Hizo ni miongoni mwa application ambazo tumezitaja kwa mwanafunzi ama mzazi anaweza kuzitumia kuhakikisha kwamba anajiweka sawa katika masomo yake. Sasa kuna haja gani mzazi, kama tumekutajia application, kuna umuhimu gani zaidi wa kumpeleka mtoto wako tuition na kupoteza fedha kila baada ya siku? Ina maana utoe nauli, lakini pia utoe fedha ya kumlipia, wakati kuna uwezekano wa kudownload tu hizi application ama kuzipakua kwa lugha ya Kiswahili na kuwa nazo katika kompyuta yako, katika simu yako, katika tablet yako na kuendelea kuangalia maendeleo ya mtoto wako kimasomo. Manake unamsaidia zaidi kuliko kukaa kumpeleka matuition, ikifika saa 3 usiku naanza kupiga simu, vipi ashaondoka, nije kumchukua, amshamaliza. Kumbe kuna application ambayo inarahisisha mambo, sisi hatuyaelewi hayo. Kwa hiyo ni jukumu lako mzazi, usije ukasema kwamba mimi natoka nipo nyuma kiteknolojia. Ndio tupo katika ulimwengu wa sasa hivi. Anatia namba zake pale, anafundishwa na walimu, hasa katika hiyo Google Classroom, anafundishwa kama kuna uwezekano wa kukosolewa na kosolewa na anaiko sawa, na hatimaye akienda skuli, akienda darasani anakuwa kinara. Oni raha hilo. Sasa mimi nategemea Zulfa, mtoto atakayetoka baadaye atumie hizi
Inshallah.
inshallah utatumia. Naam, hizo ni miongoni mwa application ambazo tumekwambia unaweza kuzifuata ama ukazipakua ili kumsaidia mtoto wako. Na sasa tuangazie kwa nini tutumie teknolojia katika elimu.
Kwa nini teknolojia katika elimu itatusaidia vipi ama inatusaidia kitu gani? Kwanza ni kuimarisha ufundishaji pamoja na kujifunza kwa wanafunzi. Teknolojia inaweza kutoa njia mbalimbali za kujifunza, lakini pia za kufundisha pamoja na kujifunza, ikiwa ni pamoja na mbinu za kuvutia kama vile video. Ukiwa katika darasa na kuna kompyuta kila darasa, ina maana mwalimu anaweza kutumia mbinu ya video katika kuhakikisha kwamba anawaelewesha wanafunzi wake. Mimi nina kompyuta yangu, lakini pia una kompyuta yako. Kwa hiyo mwalimu akiplay ama akituambia fungua folder fulani ili kupata hiyo kupata kuplay hiyo video, ina maana mimi nitaelewa zaidi kupitia zile video ambazo mwalimu alikuwa anatufahamisha kulipo kuhadithiwa kinadharia. Sio nifahamu kwamba mwalimu anakuhadithia kwamba hapo zamani kulikuwa na hivi na hivi, lakini natumia virtual reality, ina maana naangalia hivi kiuhalisia, lakini natumia kompyuta naangalia video hizi hapa na hichi mtu anafanywa hivi. Lakini pia kupanua rasilimali za elimu. Hapo pia kutakuwa na umuhimu wa kutumia teknolojia katika elimu. Lakini pia kuboresha ufanisi wa walimu. Walimu wanaweza kuboresha ufanisi kupitia teknolojia, kwamba wanaweza kutumia program na zana za kisasa ama zana za kielektroniki kusaidia katika maandalizi ya madarasa. Kama mwalimu yupo darasani, ina maana anaweza kutumia kompyuta akaandaa darasa lake na ni aina gani ya somo ama notes anakwenda kuwapa wanafunzi wake. Lakini tukiachana na hivyo, kuendeleza ujuzi wa teknolojia. Kuna wanafunzi ambao wana ujuzi wa kutumia teknolojia, lakini hasa vifaa vya kompyuta, lakini wanashindwa kutimiza ndoto hizo kutokana na kwamba walimu ama shule wanazotoka ama katika mazingira wanayotoka hakuna vitu hivyo. Kwa mfano, kuna wanafunzi wa vyuo vikuu wanafika, kuna mwanafunzi anatoka darasa la kwanza mpaka anafika chuo kikuu hajui hata kushika mouse. Tayari. Kwa hiyo kama hajui kushika mouse, akifika chuo kikuu ina maana itakuwa kuna somo la kufundishwa kompyuta. Sasa kompyuta pale anakwenda kufundishwa kucopy na kupaste na kuclick right, kutengeneza folder labda Microsoft Word. Hicho ndicho ambacho anakwenda kufundisha. Sasa hapo tunakuwa nyuma katika masuala mazima ya nini? Ya kiteknolojia. Kama mwanafunzi huyu angesomeshwa akiwa darasa la kwanza namna ya kutumia kompyuta ama ICT, ingemwezesha akiwa chuo kikuu kuendeleza zaidi kipaji chake cha kutumia teknolojia. Lakini pia kupunguza umbali. Tumezoea kwamba ili usome chuo kikuu ni lazima ufuate chuo kilipo, si ndio? Ina maana kama kipo Cambridge, ina maana unatakiwa uende Cambridge. Kama kipo chuo ni UDSM, ina maana uende UDSM. Lakini kwa sasa hivi kuna kozi ambazo zinatolewa mtandaoni, online course. Ina maana unaweza kujisajili ukiwa nyumbani kupitia live zile ambazo zinafanywa, live class. Ina maana unakwenda kujifunza moja kwa moja na kupata elimu yako, lakini pia unapata cheti chako bila kwenda sehemu ile ama bila kwenda chuoni kutakiwa kusoma ama kuingia darasani. Wewe ulichotakiwa kufanya ni kuingia mtandaoni na kufuatilia madarasa, lakini pia kufanya kazi ambazo malekcha wanatoa. Hii inasaidia vipi? Kwa mfano mimi nipo darasani, tunatumia Zoom meeting. Kuna application inaitwa Zoom Meeting. Kwa hiyo tunaitumia, tunakuwepo live sote ambao tunasoma darasa la mtandaoni. Sio nifahamu? Tukitumia darasa lile la mtandaoni, kuna mwalimu wetu ambaye anatusomesha, lakini kuna na sisi ambao tutakuwa tunachangia. Kwa hiyo hiyo itapunguza umbali. Nipo nyumbani, ina maana mwalimu ananisomesha kupitia online. Tayari nimeshapunguza umbali kwamba nilikuwa natakiwa kusafiri kwenda katika chuo fulani ili nipate elimu yangu. Hizo ilikuwa ni miongoni mwa sababu ambazo kwa nini tuseme kwamba tutumie teknolojia katika kuipata elimu yetu. Kwa upande wangu mimi niseme teknolojia ni nzuri kwa sababu itamwezesha mwanafunzi ye kuwa tayari, lakini pia kuwa na uzoefu. Ukimfuatilia mwanafunzi moja kwa moja, yani shida ya mwanafunzi ili asome, ina maana umfuatilie mwenendo wake, kwamba kaingia darasani lakini pia hajaingia darasani kwa kwetu sisi, na kama itakuwa kaingia ama hajaingia inaonekana kwa mzazi wake, hana mbinu nyingine ya kudanganya akirudi kwao. Moja kwa moja huyu ataingia darasani hata kama hatakuwa na mwamko wa kusoma. Kwa hiyo hizi teknolojia tuzitumie na tuziangalie Ni kwa namna gani tunazifanikisha, lakini pia wataalamu wetu wa masuala ya teknolojia kuwaunga mkono. Mimi nadhani kupitia kipindi cha leo cha Swahili Tek Hub ni umejifunza mambo mengi sana kuhusiana na teknolojia ya elimu, jinsi teknolojia ilivyoleta mabadiliko katika elimu. Itumie teknolojia ya elimu kumsaidia mtoto wako, lakini pia kujisaidia wewe mwenyewe katika kujipatia elimu. Lakini pia nikukumbushe, andika komenti yako kutuambia ni teknolojia na gani unataka tuizungumzie, na tuambie kipindi chetu. Maoni yako ndiyo ambayo yanatufanya sisi tuendelee kutoa vipindi vyetu. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, lakini pia kutuambia aina ya teknolojia ambayo unataka kuisikia kutoka kwetu tukizungumzia hapa Swahili Tek Hub. Mimi ni Bakari Masudi.
Mimi ni Zulfa Muya, na usiache kufuatilia vipindi vyetu tofauti tofauti na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Swahili Tek Hub.